Neno langu la kuzungumza ni shukuru. Nimshukuru sana Profesa Jay, Mheshimiwa Mbilinyi na timu yote ya wabunge ambao kwa pamoja wanatengeneza kundi la wabunge waliotoka kwenye sanaa. Sisi kama kundi la wabunge na kundi la viongozi wa kisiasa tunakupongeza sana wewe na shemeji yetu Grace kwa uamuzi mkubwa na muhimu mliofanya katika maisha yenu. Tunaamini kuingia kwenye maisha ya ndoa rasmi hakutakupunguza kasi ya kazi ya siasa, ila itakuongezea nguvu ya kazi ya siasa. Tunafurahi kwa heshima mliotushirikisha kuja kuungana na familia zenu. Nipende kuhakikishia wazazi wa pande zote mbili, vijana hawa wako salama. Hata mkisikia amepumzika mahali kwa usiku mmoja au siku mbili, mjue ndio sehemu ya salama yenyewe. Wanafanya kazi ya wananchi na ni lazima waendelee kukomaa. Nawatakia maisha yaliyo mema, wewe na familia yako, wewe na ndugu zako. Na hakika Profesa Jay umeweza kuona namna wabunge wa vyama vyote walivyokuunga mkono katika hafla yenu hii. Ni kwa sababu wanakuthamini, wanakuheshimu. Umekuwa ni mbunge mwenye heshima, mbunge mnyenyekevu, japo ni mbunge mjanja sana. Na hakika watu wa Mikumi hawakufanya makosa kukuchagua. Tunakutakia kila laheri katika kazi zako za siasa, katika kazi zako za biashara, katika kazi zako za sanaa, katika shughuli yenu ya shule. Hakika mnafanya mambo makubwa na Mungu awaongoze, awabariki sana. Asanteni sana kwa kutusikiliza.
Makofi, makofi kwa mheshimiwa mwenyekiti. Yeah. Asante sana. Asante jamani, uzalendo kwanza, taifa letu kwanza. Nipende kumkaribisha Mheshimiwa Mavunde, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, mbunge huyu wa CCM. Just a word of thanks. Just a word of thanks. Makofi tafadhali kwa mheshimiwa. Makofi, just a word of thanks, brother. Karibu sana. Karibu, karibu. This is a surprise jamani. Uzalendo kwanza, taifa letu kwanza. Tuko hapa kama taifa. Karibu sana.
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa tukio hili kubwa la kuunganisha rafiki yetu Professor Jay pamoja na Grace, lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza sana katika jambo hili kubwa katika maisha yenu. Kama alivyosema mwenyekiti kaka yetu Freeman Mbowe, hii ni hatua kubwa sana, lakini pia kisiasa na kujenga, na ndio mwanzo pia kufanya kazi yako ifanyike vizuri. Tunakutakia kila la heri katika maisha yako mapya. Sisi marafiki zako tumefurahi, umefanya jambo kubwa. Tunataka kuombea kwa Mwenyezi Mungu awajalie maisha mema na yenye furaha muda wote ambao mtaishi pamoja. Mungu awabariki sana sana sana.
Wapi makofi ya mheshimiwa? Asante brother. Okay, pata mkono, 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 mkono. Uzalendo kwanza, taifa letu kwanza. Nipende kumkaribisha Mheshimiwa Mbatia tafadhali. A word of thanks. Mheshimiwa Mbatia, Mheshimiwa Mbatia kwa niaba ya NCCR. Najua Mheshimiwa Mbowe ameongea kwa niaba ya kambi ya upinzani, lakini wewe siwezi kukuacha. Siwezi kukuacha kabisa. Naomba tafadhali ufike. A word of thanks tafadhali. Makofi ya Mheshimiwa Mbatia yako wapi jamani? Karibu sana mheshimiwa. Karibu sana. Good to see you. Karibu sana.
Maharusi wetu ambao wametukutanisha hapa tunawapongeza sana sana, na Grace umebahatika sana kumpata Professor Jay, na Professor Jay umebahatika sana kumpata Grace. Tunawashukuru wazazi wote pande zote, tunashukuru viongozi wetu wakuu wastaafu, mawaziri wakuu wastaafu, Mheshimiwa Mbowe kiongozi wetu wa upinzani bungeni, waheshimiwa wabunge, naibu waziri na wote kwa pamoja. Labda niseme maneno mawili. Kanisani, tuliokuwa pale kanisani, padri aliwaambia muwe wavumilivu. Upendo huvumilia, upendo ni amani, upendo huonyesha furaha, upendo, kwa sababu nyote ni binadamu. Lakini kuna padri mmoja alitufundisha kwamba ndoa maana yake nyumbani daima muombe amani. Ina herufi nne ndoa. N ya kwanza nyumbani daima ombeni amani.
Na ukisoma Mithali, kama sijasahau, 21 ule mstari wa 9 unasema heri kuishi juu ya paa, darini kabisa, juu ya paa, kuliko kuishi na mwenza mgomvi ndani ya nyumba. Yoyote yule akiwa mgomvi, sasa hivi wameitafsiri kidogo, na naogopa sababu ni mwanasiasa, kwa sababu ya wazee wa jinsia iliyoko hapa, lakini imeandikwa heri kuishi juu ya paa kuliko kuishi na mwanamke mgomvi ndani ya nyumba. Ni Biblia inasema hivyo, sio James Mbatia anasema hivyo, ni Biblia. Mithali 21:9. Sio James Mbatia nimesema, naomba nirudie. Mithali 21:9 inasema heri kuishi juu ya paa kuliko kuishi na mwanamke mgomvi ndani ya nyumba au mwenza. Na hii ni ya pande zote mbili. Sasa niwaombe, nyumba hujengwa kwa hekima na busara inaimarisha zaidi nyumba. Na ukisoma Zaburi 118 ule mstari wa 24 unasema hii ndio siku aliyoifanya Bwana, tushangilie na kufurahia. Kwa hivyo rafiki yangu Profesa Jay, na kweli wewe rafiki yangu, naomba basi leo iwe ndio siku aliyoifanya Bwana kwenu nyinyi wawili, Grace Neema na Josefu, mshangilie na kufurahia, na Mwenyezi Mungu awabariki sana sana. Mimi pamoja na familia yangu wote tumekuja hapa, tunawatakia kila laheri. Mungu awabariki sana. Amina. Amina, amina, amina.
Makofi, makofi mengi mengi kwa Mheshimiwa Mbatia. Sikukosea kukuita. Yeye ulivyotaja huo mstari wa kina mama wagomvi, nikaona kama wanawake wabunge wamesema wakutane wajadili kanuni fulani hivi. Watakutana. Thank you. Mwisho kabisa mama yangu Mheshimiwa Saverina, tafadhali, tafadhali naomba ufike mbele useme jamani, wapi vigelegele? Kina mama mtieni moyo, mtieni moyo, mtieni moyo mama yangu Saverina tafadhali, kutoka CUF, kutoka CUF, tafadhali karibu sana. Huyu mama yangu wa siku nyingi sana. Karibu sana, karibu mama. Maneno mawili ya shukrani mama. Afu ikisemwa na mama inakuwa na nguvu.
Asante sana na kushukuru. Asante MC. Napenda kushukuru Mwenyezi Mungu na kushukuru Joseph Haule na kukaribisha Grace kwenye familia ya Joseph Haule. Karibu sana. Sisi wanasiasa usiogope hodi. Watakuja watu wengi, naomba ufungue mlango ili uweze kuwakaribisha. Wapiga kura ni wengi. Usione wamekuwa wengi ukaona kwamba hapa wanakuja kunivunjia ndoa, hapana. Naomba ufungue mlango waweze kuingia ndani, ndio kura za Bwana Joseph Haule. Karibuni sana. Kwa niaba ya chama cha wananchi CUF ambao ni UKAWA, tunakukaribisha sana, karibu. Asante. Nakupa hongera sana Joseph.
Makofi tena. Asante sana. Safi kabisa. Asante. Wafuatao utaomba sasa mje DJ tafadhali.
Global TV Online, YouTube channel yako nambari 1 Tanzania, imekuandalia zawadi kabambe kupitia kipindi chake cha kimichezo cha Sports House. Smartphone mbili zitatolewa kwa watazamaji live. Unachotakiwa kufanya ni kutazama Sports House Alhamisi kuanzia saa 10 kamili jioni, na wakati unaangalia tupia komenti yako kuhusiana na chochote unachokiona kwenye kipindi, bila kusahau kuandika namba yako kwenye komenti hiyo. Masharti ni rahisi sana, lazima uwe na umri kuanzia miaka 18 na uwe na makazi au ndugu nchini Tanzania. Unaweza kushiriki ukiwa popote duniani. Shindano litaanza saa 10 kamili jioni hadi saa 11:30 jioni, lakini mwisho wa kuandika komenti yako ni saa 11 kamili. Majina yote yatakayoandika comment yataingizwa kwenye draw na watachaguliwa washindi in random way papo hapo, kila mtazamaji akishuhudia. Unangoja nini? Subscribe sasa Global TV Online, kisha bonyeza alama ya kengele na usave notification ili upate ujumbe mfupi kila tunapokuwa hewani. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.